Kauli hiyo imetolewa na Shehe wa Mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke, wakati wa futari maalum iliyokutanisha Waislamu wa mkoa huo wa Mwanza, lengo likiwa ni kuendelea kuwakumbusha kufanya ibada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hakuna jambo linalotuudhi kama riba. Riba ni dhulma, riba ni unyanyasaji, riba ni udhalili. Mtu anakopa kidogo, anatakiwa alipe kingi. Huu ni wizi. Sasa inapokuja benki ina mfumo ambao unaheshimu kutokuwa na mambo ya riba na kadhalika, lazima tuipongeze. Kwa hiyo kwa kifupi niwaombe tu mambo ya kupandisha bei, hata wauzaji mihogo, bajia na kadhalika, tuhakikishe kwamba bei hazipandi. Na tunakwenda kwenye mwisho ni sikukuu, basi hata nguo nazo bei yake isipande.
Akiwa katika futari hiyo, Amur Muro ambaye ni mmoja kati ya viongozi kwenye taasisi za kifedha amesema katika dini ya Kiislamu riba imekatazwa, hivyo taasisi yao ya kifedha imezingatia hilo kwa kutoweka riba.
Riba imekatazwa lakini biashara imekubaliwa. Kwa hiyo tunapoangalia mambo ya biashara tunasema ukifanya biashara na mteja wako, ile faida ambayo itapatikana mnagawana, hiyo haina shida yoyote. Kwa hiyo ni namna ya kuweza kushirikisha sasa watu wengi zaidi ndani ya jamii wakaweza kukua.
Kuna wateja ambao wanaamini kuwa riba ni dhambi, na kutokana na imani zao sisi tuna product ambazo tuna offer ambazo hazina riba, ni interest free. Kwa hiyo karibuni sana KCB.
Kutoka jijini Mwanza, naitwa Sofia George wa EATV.